Na kuoa kuna faida nyingi kama anavyozielezea Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala, anasema kuoa kuna faida nyingi. Katika faida hizo ni hizi alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Kwa hiyo kuoa katika faida zake, fihi min tahsini farjai zawjain, ndani yake katika kuoa kuna kuzuia tupu ya mwanamume na mwanamke. Mwanamume akioa anaizuia tupu yake na muharramat, kadhalika mwanamke akiolewa ni kwamba anazuia tupu yake na pia mambo yaliyoharamishwa. Pia katika faida za kuoa, wa qasru nadhari kulli minhuma bihadha alaqdi almubarak ala sahibihi anil khullan wal khalilat, na pia kuzuia macho ya kila mmoja katika mume na mke kwa sababu ya akdi hii iliyobarikiwa, ndoa hii iliyobarikiwa, anazuia kila mmoja kwa mwenzake anil khallan, na wavulana wengine, wal khalilat, na wasichana wengine. Kila mmoja macho yake anayazuia kuangalia. Kama ni mwanamke akishaolewa anazuia macho yake kuangalia wavulana wengine. Kama ni mwanamume akishaoa anazuia macho yake kuangalia wasichana wengine. Hii pia ni katika faida za kuoa. Kadhalika katika faida za kuoa, fihi ma fihi min takthiri al-umma bitanasul, ndani yake kuna kukithirisha umma kwa sababu ya kule kuzaana. Liyakthura ibadullahi ta'ala, ili wakithiri waja wa Allah mtukufu, wayadhuma sawaduhum, na uwe mwingi na wawe wengi waja wa Allah. Walima fihi min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu pia katika jambo la kuoa kuna kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia katika faida za kuoa, wa minha hifdhul ansabi allati yahsulu biha at-ta'arufu wat-ta'alufu wat-ta'awunu wat-tanasur, kuhifadhi nasaba ambapo hupatikana kwa nasaba hizo kujuana na kupendana na kusaidiana na kunusuriana. Nasaba yake mtu anakuwa anawapenda watu wa nasaba yake, anawasaidia, anawanusuru. Falaula aqdu nikahi wa hifdhu alfuruji bihi ladhaat alansabu walusul, lau si hizi kufunga ndoa, lau si kufunga ndoa na kuhifadhi furuj tupu kwa ndoa hiyo, nasaba zingepotea na usul pia zingepotea. Wala asbahat alhayatu fawda la wiratha wala huquqa wala usula wala furu. Ingekuwa maisha ni faudha, ni fujo tu, hakuna kurithiana, hakuna haki, hakuna kina baba, hakuna watoto, kwa sababu hakuna ile kuhifadhi mtu nasaba yake. Kwa hiyo mtu anapooa anaihifadhi ile nasaba yake na watoto wake na familia yake, anahifadhi na kuwapenda watoto wake na familia yake. Kuliko ingekuwa hakuna kuoana, jambo hili lisingepatikana la familia ya mtu na kupenda watoto wake na familia yake, nasaba zingepotea. Pia katika faida ya kuoa, ma yahsulu bizawaji min al-ulfa walmawadda warahma baina az-zawjain, ni yanayopatikana kwa ile kuoa, kupendana na kuhurumiana na kuzoeana baina ya mume na mke. Fa innal insana la budda lahu min sharikin fi hayati, kwani mtu lazima awe na mshirika wake katika maisha yake. Mwanamume hawezi akaishi peke yake peke yake, Kadhalika mwanamke hawezi kuishi peke yake peke yake, lazima waoane ili wapendane, ili wahurumiane, ili wazoeane, ndipo maisha yanapokuwa mazuri na ya furaha. Kadhalika katika faida za nikah ni kupatikana ifa, anna al-iffata wajiba wa dhidduha muharram. Al-iffa ile kujilinda na haramu ni jambo la lazima, na kinyume chake kimeharamishwa. Mtu kujilinda na haramu, kujilinda na zina, kujilinda na mambo machafu ni jambo la lazima. Wa dhidduha muharram, kinyume cha ifa ni chenye kuharamishwa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelekeza njia ya ifa kwamba mtu asipopata gharama za kuoa basi ajilazimishe saum. Faman lam yastati, qala sallallahu alayhi wasallam, faman lam yastati fa alayhi bisawm, wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Yani mtu ambaye hana gharama za kuoa, hana mahari, hana nyumba, hana chakula cha kumpa mke, huyo sasa anatakiwa atafute njia nyingine za ifa, ambapo ni saum, afunge, kwani saumu inavunja zile shahawa zake na kupunguza shahawa zake. Kwa hiyo kuoa mtu anatakiwa awe na uwezo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, istita'atu nikahi hiya alqudratu ala almauna wa laysa huwa alqudratu ala alwati. Uwezo wa kuoa ni uwezo wa gharama zile za kuoa, mahari, nyumba, chakula, nguo kumpa yule mke. Hiyo ndiyo maana ya kauli sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkumul ba'a, mwenye kuweza katika nyinyi gharama za kuoa. Walidhalika qala Sheikhul Islam rahimahullah, istita'atu nikahi hiya alqudratu ala almauna wa laysa huwa alqudratu ala alwati, si uwezo wa kuwatii. Fa inna alkhitaba inma jaa lilqadiri ala alwati, walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asina uwezo wa gharama hizo basi ajilazimishe saum, kwani saumu inavunja na kupunguza zile shahawa zake.